Kijana, afadhali nilivyokutana na wewe, maana imekuwa furaha sana na afadhali nilivyokuona.
Kwani kuna nini? Naona unanitisha.
Sikutishi, ila ni jambo la heri. Yule kijana alikuwa anatembea na binti yangu ameshaachana naye na amemwambia kabisa hawezi kumuoa, anaenda kuwa kijijini kwao. Kwa hiyo imekuwa nafuu kwako sasa.
Baba, unasema kweli?
Amini nilichokwambia. Hiki ninachokiongea ni sahihi. Ameachana naye na ameshaenda kuoa kijijini kwao, anasema hana mpango naye tena Unaiza. Kwa hiyo mwanangu, wewe kuwa uhuru.
Nashukuru sana. Kwani ule kijana alikuwa ananinyima uhuru kuhusu ule binti. Kama ni hivyo ameshaachana naye, basi nitahakikisha baba ninamuoa Unaiza. Nashukuru sana. Sawa. Sawa baba, haina shida.
Sawa kijana. Ah, nashukuru.
Nashukuru sana.
Kuwa na amani bwana.
Haina shida.
Ule wa kwako sasa ule.
Dada. Vipi?
Salama tu.
Umeona mazingira ya nyumba?
Mazingira nimeyaona. Kilichobaki tu ni kunipangia majukumu yangu ya kazi niweze kuyafahamu.
Sasa kama nilivyokuambia, kufanya usafi tu wa nyumba hii na kikubwa mno kumwangalia huyu binti hapa kutokana na hali yake aliyokuwa nayo. Hicho ndio kikubwa.
Apigi lakini huyu.
Huyu apigi, yani toka afike hapa sijawahi kumuona kumpiga mtu. Kwa kumweka weka sawa, awe msafi na misingi kula basi, na kumwangalia asitoke nje.
Basi sawa, nitahakikisha nitamlinda na nitatekeleza maagizo yote uliyonielekeza.
Na kuhusu nini mshahara, ndo kama vile tulivyoongea kwenye simu au
Mshahara ni kama vile vile tulivyokubaliana bosi wangu.
kama nivyo, basi endelea kufanya kazi, hamna shida.
Twende ndani. Twende chumbani.
Muangalie.
Sawa bosi.
Ah.
Hivi kwa nini baba anapenda kujitafutia matatizo?
Mwanangu, matatizo gani unatafutia mimi? Na unamaanisha nini?
Unajifanya hujui, si ndio? Sasa kwa taarifa yako, yule mtu mle mchoma choma visu mkategemea atakufa, hajafa, ni mzima.
Hivyo umechanganyikiwa? Mtu gani mimi nichoma kisu? Ni nani nimchoma kisu mimi? Wewe mwanangu, umechanganyikiwa au unalijua niliongea?
Baba, mimi sijachanganyikiwa. Mimi ni mzima na nina akili zangu timamu. Hilo tukio baba ulilofanya sio sahihi. Na wala sijalipenda. Na mimi ndo nitakuwa kinara wa kusababisha babangu ukafungwe.
Mtu gani mimi nichoma kisu? Ni nani nimchoma kisu mimi?
Kwa ina maana baba wewe Maboi humjui, si ndio? Eh? Unajifanya unashangaa nini sasa? Si ndio ulikuwa unataka kumuua Maboi?
Kwa hiyo yule kijana amechoma kisu?
Ni natamani yale maneno niliyosikia mtaani yasingekuwa ya kweli. Kumbe ni ya kweli. Baba, umefikia hatua ya kuua. Yaani natamani usingekuwa babangu. Yaani natamani.
Mimi sihusiki kwenye swala hilo. Na hata kama mwanangu nakulazimisha kuolewa, siwezi kufikia hatua ya kumuua Maboi wala kumchoma choma visu. Hayo ni maneno ya kinafiki natengenezewa mimi.
Mimi wewe nakujua vizuri. Huna cha kunificha. Wewe baba umehusika 100%.
Mwanangu, mimi sijahusika hata tone, sijahusika na hilo swala na siwezi kufanya ukatili kama huo.
Uwezi, si ndio? Sasa nakuhakikishia utaenda polisi, utalipia baba kwa hilo ulifanya. Wenda nisiwe mimi mwanao.
Unaiza.
Njoo uone kinachoendelea. Kazi ndio hiyo sasa.
Sasa umefanyaje na wewe? Eh? Angalia sasa. Si nimetoka kukusafisha sasa hivi jamani. Mimi nachoka mwenzenu. Eh? Ni huko unafua nguo zako chafu, huku leo unaenda kuingia kwenye matope. Na si nilifunga mlango mimi. Eh? Si nilifunga mlango nimefungua.
Mimi sikujua kama yupo nje.
Ah, mimi kwa kweli hii kazi ishanichosha. Mimi nashindwa. Hebu njoo huku na wewe. Angalia unazidi kuchafua. Twende bwana huku nikakusafishe. Ah. Mimi siwezi bwana mambo yenyewe kama haya. Ah, shuka hapa. Shuka bwana. Ah.
Shemana,
Naam shemeji.
kuna kitu nahitaji nikwambie.
Kitu gani tena hicho shemeji?
Naomba uende ukaniombee msamaha kwa mama yake Maboi. Kwa mimi sihusiki na kuchomwa chomwa visu kwa Maboi.
Najua husiki, lakini babako si ndio anahusika?
Hilo nalijua kama babangu anahusika, lakini sio mimi ndo nilihusika, ni baba. Kwa nakuomba shemeji yangu, chonde chonde kaniombee msamaha ili mimi niweze kumuona Maboi.
Sawa, nimekuelewa. Nitaenda kujaribu kumwelekeza bi mkubwa. Ilo hapo limeisha, sio na shaka, sawa?
Sawa, nimekuelewa shemeji. Nakuaminia basi utafanya.
Wewe usijali shemeji. Leo imeisha. Sema alichagua piskali.
Angalia, umemwona? Anajiloanisha. Usijiloanishe wewe. Kunywa taratibu jamani. Angalia sasa, umeshaloana.
Wewe huyo muache. Hapo hata ukimwambia kitu hawezi kukuelewa. Wewe hapo muache ajimwagie, aloanishe hapo. Akimaliza utaenda utasafisha.
Kazi yenyewe kama ndio hivi, tutaona huko mbele. Hii kazi ni ngumu mno. Sidhani kama kuna mtu anaiweza kuivumilia. Unajua na usumbufu huyu wewe.
Lakini kumbuka ndio inayokuingizia hela.
Hata kama kwa sababu mimi naingiza hela nisumbue kama hivi. Mara matope, mara hivi, mara kaingia kwenye maji machafu eh. Mimi nachoka na mimi binadamu. Hebu kunywa vizuri bwana.
Ndio hivyo, mvumilie tu kwa sababu hiyo kazi ndio inakuingizia wewe mshahara. Kwa hiyo hapo pambana tu kumvumilia. Usichoke mwana.
Hivi. Hivi kabla ya mimi kuja hapa kuna mtu yeyote anakuja kufanya kazi hapa?
Amna, wewe ndo wa kwanza.
Haya, itajulikana huko huko mbele.
Pole sana Maboi.
Mpenzi wangu, unajua babako ni mbaya sana, tena sana.
Hilo mimi nalijua tu kama baba yangu ni mtu mbaya sana. Usijali kwa hilo.
Wewe umefuata nini hapa?
Mama, mwache mpenzi wangu, maana huyo hana makosa, babake ndio mwenye makosa.
Usijali Maboi. Itabidi hao watu walichokufanyia hiki kitendo wakamatwe, maana sio vizuri.
Sio watu. Katika hao watu babako nao pia akiwepo.
Pole pole. Hata kama babangu anahusika, lazima akamatwe.
Sio hata kama babako amehusika.
na ndiye aliyesababisha matatizo haya. Ni lazima akamatwe.
Usijali kwa hilo mama. Mimi nitahakikisha babangu anakamatwa. Hata kama iweje, lazima akamatwe.
Ni lazima sheria ichukue mkondo wake. Maana huyu mzee ni mkatili sana huyu. Utafikiri sio mzazi yeye.
Sawa mama, nimekuelewa. Maboi, nakuomba msamehe babangu. Basi nisamehe na mimi. Maana usingekuwa na mimi, usingepata hayo matatizo. Ila mimi ndo chanzo cha haya matatizo yote.
Sawa, nimekusamehe. Najua kwamba wewe huna kosa lolote lile.
Kweli umenisamehe?
Ndio.
Niahidi mapenzi yetu hayatokwisha au tupunguza upendo kwangu.
Hatuwezi kupungua.
Kweli?
Ndio.
Tapona, msikie. Kikubwa tu tumuombe Mungu pone. Basi mimi acha niende, maana muda unazidi kunitupa mkono.
Sawa, ila kwa makini.
Basi sawa, mimi naenda. Kuwa nawe makini.